Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mama Melania, mkazi wa Gendabi. Ni maporomoko ndio yaliyotokea yaliyosababisha maafa hii. Mwanzo wa maporomoko ni kwamba ni moto na mwanga fulani uliokuwa unatoka huko juu ukawa umeporomoka kuja upande wa huku chini. Ndio hivyo ukawa umezua nyumba za watu na watu wamebebwa, wako majeruhi, wako wengine wamepotelea kwenye matope na wengine ni maiti wameshafariki. Athari tuliyopata ni ya manyumba mengi ya hapa kijiweni, ni nyumba zote zimesombwa na mafuriko na watu wetu tumepoteza watu wengi. Sina ndugu ila ni majirani, marafiki ndio waliochukuliwa na mafuriko.
Wewe umeathirika na nini hasa?
Mimi nimeathirika na nyumba yangu ya biashara ambayo ndio ilikuwa iko hapa hivi, ndio kama ilivyo hivyo. Serikali tunaomba msaada wenu wa hali na mali muweze kutusaidia. Kwa wale ambao wamedhurika kabisa, tunahitaji msaada wenu, maana wengine hawana hata pa kuishi kwa sasa.
Tukio wakati linatokea lilikukuta wapi?
Tukio linikuta hapa nikiwa nimeshafungua, yaani nikaona tu ni maji yanakuja na matope mengi, nikaona nyumba ya kwanza ilivyopigwa na mimi nikawa nimekimbia sasa kujisaidia. Kipindi cha nyuma volkano kama hii ilishatokea, ila haikuwa na nguvu kama hii ya sasa. Hii ile ya nyuma ilipopita ni kwamba ililenga tu makorongoni na nyumba kidogo tu, ni kwamba ilisambaa tu, lakini haikuleta madhara makubwa kama haya.
Mimi kwa jina naitwa Vincent Baha. Hapa ni kijiji cha Gendabi, na kitu hapa kilichotokea ni poromoko ambayo ni imetoka mlimani, mlima wa Hanang. Hii kwa kawaida, lakini inatokeaga hii sasa hivi imezidi sana kiwango, iko ya hali ya juu. Isipokuwa kulikuwa na njia yake ya halali, lakini sasa hivi imetoka kwenye njia yake ambayo ile imetoboa sehemu nyingine, imeenda kwenye kijiwe ambayo ni wenyeji wa hapa ndio wanaokaa. Manyumba ziliporomoka, ni manyumba makubwa ambazo ni za biashara, zote zimekwenda, na kama mnavyoiona ndio hivyo ilivyotokea. Kitu kingine ni kwamba njia zile hazikuwepo sasa hivi, hata ukienda kuangalia korongo kubwa sana ambayo hata hii isingetoka, ingetoka madhara isingekuwa mengi sana. Kwa hiyo imebano sana. Na huko ilikotokea mlima ulikuwa unanguruma kwa kama siku 3. Ilikuwa na nguruma, na baada ya hapo ikawa mvua kidogo kidogo imenyesha, kidogo kidogo imenyesha, imezidi. Radi ilikuwa kubwa mara mbili. Ilikuwa imepiga mara mbili. Baada ya mara mbili mlima ni kama kuna kamoto hivi imewaka waka. Alafu ikatokea kwenye muda wa saa 11 ndio imeanza hii kitu.
Mvua ilidumu kwa muda gani?
Mvua imekaa kutwa nzima. Mvua kidogo kidogo, wala sio nyingi sana. Ilikuwa inanyesha hasa kwa mlimani, hasa kwa ukubwa ilikuwa mlimani hasa, huko chini ilikuwa kidogo sana. Vitu vingi sana, mali ya watu imesombwa sana. Hasa hasa maduka zilizoko hapa ilikuwa ni makubwa sana. Majumba kama kanisa unavyoona, nyumba kama zile zile zimekwenda. Na mali ya watu, magari nayo imesombwa zilizoko hapa. Imepelekwa huko chini. Baada ya kukwepa manyumba zingine inatafuta sehemu ya mteremko, alafu ikateremka hivyo unavyoiona huko chini. Ikarudi kwenye korongo la Gendabi kwa chini huko. Na ni matope ya aina hiyo, na mawe yaliyokuja ni makubwa mengine, watu wamepigwa, manyumba hizi zimepigwa na mawe hasa, sio matope tu. Ingekuwa ni matope afadhali, lakini mawe ililetwa makubwa, mengine hapa yanavyoonekana. Hata hivyo Nyumba zilizobomolewa ni manyumba ambayo yanakuwa makubwa mno. Wewe unakwenda wapi? Ombi letu kwa serikali ni kwamba watusaidie kutoa msaada, hasa hasa kutoa watu wenzetu ambao tunawafikiria wengine labda wamefunikwa huko chini, alafu na mali zilizoharibika. Kama serikali kwa kweli ni mkono mrefu, unaweza kutusaidia. Wapo, isipokuwa sasa hawajaonekana katika utafutaji, na ni jana tu ilivyotokea. Sasa hivi hatujakaa vizuri kwamba ni kina nani hawapo. 40 na kitu ilikuwa Kateshi, wengine walikuwa Kateshi. Hapa kwetu walitokea 9.
Hapa ni 9.
9 Wametambulika.
Katika hao 9 wote wametambulika. Kuna ambao hawaonekani kwenye jamii
Hawajaonekana wengine hawajaonekana.
ambao wanakadiriwa kufika ngapi?
Kweli hatuwezi kupajua, maana yake nyumba zingine zilikuwa ni ya wageni wa magesti nini, hatuwezi kuwajua. Ni kwa kweli ndugu aliyeko hapa ni amevunjika mguu. Amevunjika mguu, na mtoto wa shemeji yangu alikamatwa na matope, ameanguka na bati. Baada ya kupiga piga simu huko ndani, simu haionekani, haisikiki. Kilichotokea ni kwamba aliposikia sauti ya watu akagonga bati kwenda juu tu tu, akaona kwamba kuna kitu.
Kwa majina naitwa Ayubu Martin, ni mkazi wa kijiji cha Gandabi, miongoni mwa watu ambao wamefikiwa na tukio hili nzito sana, ambapo imeweza kutuumiza kupitiliza, kwa sababu tumeweza kupoteza ndugu zetu, marafiki zetu, pia tumeweza kupoteza makazi. Kama mnavyoona mazingira yalivyo, ni kwamba tulikuwepo na nyumba nyingi sana mazingira haya, lakini tayari hatuna hata nyumba moja, na kwa ujumla tumepata madhara makubwa sana kiasi kwamba hata siwezi kuelezea. Mvua sio kwamba ilikuwa ni mvua kubwa sana, ilikuwa ni ya wastani tu, lakini tuliweza kusikia kama kuna tetemeko hivi, baadaye ndo likaja likatokea tukio kama hili. Lakini mvua ilikuwepo tokea usiku, muda wote hakukuwa na kitu chochote, lakini baada ya kufika saa 10 na majira ya saa 11:30 hivi ndio likaanza kutokea tukio kama la tetemeko, hatimaye tukafikiwa na janga hili. Kwa kweli watu bado tulikuwa hatujaweza kuamka vizuri. Wengine wapo kwenye makazi yao wameshaanza kufanya shughuli zao, lakini baadhi bado hatujaweza hata kuamka kwa sababu ilikuwa ni mapema sana, ni asubuhi. Kwa walioona labda waliokuwepo karibu, kwa sababu mimi sikuwepo karibu, lakini kwa sisi tulivyoikuta ndivyo ilivyo sasa hivi inavyoonekana. Tulianza kuwaokoa wale watu ambao tulikuwa tunawaona, ambapo kulikuwa na mzee fulani pale juu aliweza kushikwa na tope. Tuliweza kumtoa kwa sababu ilikuwa ni mapema mno wakati kipindi hicho, watu wa mwanzo mwanzo ndo tulimkuta ameshikiliwa mguu tukamtoa, ila wengine tulikuta tayari wengine ni wameshafariki. Watu tulikuwa kwenye hali ya taharuki kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka kujiokoa binafsi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliweza kuwa na mawasiliano na mwingine kwa sababu ya ile hali ya taharuki.
Na kwa sasa hivi wananchi wanaishi wapi?
Wengine hatuna makazi, wengine tunaishi kwa ndugu zetu, tumeshahamia kwa ndugu zetu kwa sababu hatuna namna nyingine ya kuishi. Tunaiomba serikali waweze kutufanyia namna rahisi ya sisi kupata hifadhi walau mpaka tukio hili litakapotulia. Wengine wanaishi ng'ambo ya huku, wengine wanaishi kulia, wengine kushoto, kwa sababu tukio limekalia sehemu katikati tu hapa. Kwa hiyo bado kuna ambao hawajaweza kuathirika na tukio hili. Kwa hiyo ndio hapo ambao tunawategemea kwa muda huu kuwa nao au kutusaidia.
Vipi swala zima la chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu?
Yeah, of course ni swala ngumu sana, lakini kwa mahitaji ya chakula nafikiri ndugu zetu sio wachoyo kiasi hicho. Kwa kile wanachokula wao ndo tunachokitumia na sisi pia.
Kaka, tunashukuru.
Umesema maeneo hayo kulikuwa na idadi ya nyumba nyingi, labda kwa makadirio ni kama nyumba ngapi?
Kwa ujumla zilikuwepo nyingi, sio chini ya 30 kwa kumstari huu tu ambao sasa hivi unaona ni korongo. Zamani ilikuwa ni kijiwe chetu ambapo tulikuwa tunapata mahitaji ya muhimu mazingira haya hapa. Eneo lililoathirika lilikuwa ni senta kwa ajili ya biashara na nyumba za watu binafsi zilikuwepo kama unavyoona kwa kule nyuma, hizi nyumba zilizobomolewa zilikuwepo kwenye makazi ya watu nje na nyumba za biashara.
Sasa sana mlikuwa mnafanya biashara gani hapa?
Biashara za kawaida za huduma kama vile kuna maduka ya dawa, kuna maduka ya vyakula vya kawaida tu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.